Kwa muda mrefu sasa, serikali ya kaunti hiyo ya Taita Taveta imekuwa ikiwahimiza wakulima wadogo wakiwemo akina mama na vijana kufuga kuku wa kienyeji ili kujikimu kimaisha. Makundi mengi yameanzisha miradi hiyo licha ya changamoto ya magonjwa na ukosefu wa soko. Keith Simiyu alizuru baadhi ya miradi hiyo katika kijiji cha Sangenyi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Sangenyi, wadi ya Werugha, ni mojawapo ya maeneo kame zaidi ndani ya kaunti ya Taita Taveta, huku akijihusisha na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi pekee kwa sababu ya mazingira ya aina hii. Ila hatua ya kuwarai wenyeji kuanzisha ufugaji wa kuku wa kienyeji ulikuja na mwamko mpya.
Unapofanya mradi wa kuku kwa nyumba yako, huwezi kukosa majani, hukosi sukari, huwezi kukosa pesa za kulipia watoto shuleni. So mimi umenifaa sana kwa manufaa yangu, na pia tunaomba kama shirika letu la SDSP linaweza kutusaidia ili tuweze kuwa na elimu zaidi.
Kwa hivyo mradi bado ninaendelea nao mpaka sasa. Ninaupenda kwa sababu ni wa manufaa. Huwa unanisaidiaga. Nilikuwa na watoto ambao walikuwa high school, nikawa ninauza kuku, naenda nalipa school fees kidogo kidogo, nikiendelea mpaka sasa sina mtoto high school, wako primary.
Daktari mkuu wa mifugo kaunti hiyo Kenneth Mumo anasema licha kuwarai wakulima wengi kutoka eneo hilo kujihusisha na ukulima wa aina hii, changamoto kuu inayowaathiri wakulima wadogo ni magonjwa kama vile kideri.
Sababu wakulima wetu hawangeweza kuzalisha kuku kwa wingi. Walikuwa wana grow numbers zao, ikifika kuku karibu 20 kideri ama Newcastle inaingia, alafu wanarudi pale zero tena.
Mkuu wa idara ya ufugaji na samaki kaunti ya Taita Amos Mwashi anasema kwa sasa kijiji cha Sangenyi kimejikakamua kikiwa na zaidi ya vikundi vitano vya ufugaji wa kuku.
Hiki kijiji kidogo cha Sangenyi na vikundi zaidi ya vitano, tumeona kwamba inawezekana ikiwa watasaidiwa kuweza kutimiza mahitaji yao ya kinyumbani. Kama county government ya Taita Taveta tukishirikiana na partners wetu, lengo ni kujaribu sasa kwenda hatua nyingine ya kuweza ku commercialize, kuweza kufanya huu mradi uwe biashara.
Kwa sasa washikadau tofauti wanaojihusisha na mradi huo wamewataka wakulima zaidi kufuga kuku wa kienyeji kwa manufaa yao wenyewe, huku mashirika kama ASDSP yakiahidi kuendeleza kuwafadhili wafugaji.
Ni hatua iliyochukuliwa na washikadau kutoka sekta ya ukulima kutoka kaunti ya Taita Taveta kuweza kuzuru maeneo tofauti tofauti ndani ya kaunti hii kuhakikisha kuwa wakulima wa kuku katika kaunti ya Taita Taveta wanaweza kunawiri. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.